A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia biidhnillahi ta'ala al-Isra'u wal Mi'raj. Isra na Mi'raj. Kama tunavyojua kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika mwaka wa 10 basi alipatwa na matukio tofauti. Miongoni mwa mambo aliyoyapata katika mwaka wa 10 ni kufiliwa na mkewe Bi Khadija radhiallahu anha, na vile vile alifiliwa na ami yake. Na baada ya kutokea mambo haya makubwa mawili, basi huu mwaka ukaitwa mwaka wa huzuni. Huu mwaka uliitwa mwaka wa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu wamefariki watu wawili ambao walikuwa ni msaada kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutokea vifo vya hawa, basi mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndipo akaamrishwa aelekee Taif ili angalau aende kule akapunguze yale majonzi, kwa sababu Maka wale watu waliokuwa akiwategemea wameshakufa, na Makuraishi wa Maka wakawa wanamkejeli mtume. Kwa hiyo ili apate pumziko, manake lazima aondoke sehemu ile aende sehemu nyingine. Ndipo akasema kwamba au akaamrishwa kwamba aondoke aende Taif. Lakini alipofika Taif, na huko aliyakuta kuliko aliyoyaacha kule Maka, manake aliyakuta ambayo yanamuumiza zaidi. Na kama tulivyosoma sira kwamba watu walikuwa wanamrembea mawe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona kwamba mimi huku pia nimekuja sijapata kitu chochote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril, akawa anamwambia, yani Jibril katumwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa nenda ukatekeleze amri atakayokupa huyu mtume. Mtume wetu akaulizwa au akaambiwa na Jibril alayhi salatu wassalam kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nije kukusikiliza kitu gani ambacho nakitaka. Nini unataka niwafanyie hawa watu wa Taif? Nipo tayari hata kuyachukua haya majabali mawili na kuyakutanisha moja kwa moja, yani niwaue, niwaangamize hawa watu wa Taif. Lakini kwa rehma za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikataa jambo hilo. Alikataa kata kata, na alijua kwamba hawa watu wanafanya hivi kwa sababu bado hawajamwamini. Hawa watu wanafanya hivi kwa sababu ile dini haijafika tu. Laiti ikifika basi baadaye watakuja kuwa sivyo vile walivyokuwa. Kwa hiyo akakataa mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akarudi zake Maka. Baada ya kurudi Maka, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamwandalia safari tukufu, na safari hii ndiyo inajulikana Isra wal Mi'raj. Hii ikawa ni safari maalum kwa ajili yake tu, maana yake huko ameshafiliwa na watu wake wa muhimu. Alivyoenda Taifu pia akapata matatizo. Kwa hiyo bora tumwandalie safari iliyokuwa ya umuhimu. Sasa hii safari kwanza, maulama wametofautiana. Je, hii safari ya mtume ilikuwa tarehe ngapi? Au hii safari ya mtume ilikuwa mwaka gani? Mimi na wewe tushazoea kwamba safari ya mtume, yani Isra na Miraji, Ni mwezi 27 Rajab kama hii leo. Lakini maulama wametofautiana hii tarehe. Sasa tuangalie, je, ni siku gani ambazo maulama wengine wanasema imefanyika hii Isra na Miraji? Kisha tuangalie qaulul jamhur, watu wengi au maulama wamekubaliana kwamba tarehe gani hasa ndiyo thabiti ya hili tukio la Isra na Miraj. Kwa hiyo tunaambiwa hadithatul Isra wal Miraj thabitatun bil kitabi was sunna, yani tukio la Isra wal Miraj limetokea na limethibitika katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika Sunna. Na katika Qur'ani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Suratun Najmi. Ukisoma aya 18 za mwanzo zile Suratun Najmi, unaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea Mi'raji, na Isra imeelezewa katika Suratul Isra katika aya ya mwanzo hasa. Kwa hiyo imethibitika katika kitabu wa Sunna. Wa in kana alulama sira, japo kuwa wanavyuoni wa sira, kad ikhtalafu fi ta'yini alwaqti alladhi hasalat fihi hadhihi almu'jiza, japokuwa hawa wanavyuoni wametofautiana wakati gani ambalo limetokea hili tukio, wametofautiana. Fa inna alladhi alayhi aljamhur, ambayo jamhuri ambayo wanasema annaha qad hasalat ba'da dhihabi rasuli sallallahu alaihi wasallam ila Taif, tukio hili limetokea baada ya mtume kuelekea kule Taifu. Waraddahum lahu dhalika arraddu almunkir, na wao kule watu wa Taifu wakamrudisha mtume kwa marudisho makali sana, kwa marudisho yaliokuwa mabaya, yani walimkataa nao wakampiga mawe. Faqad rawa al-Baihaqi, hakika amepokea al-Baihaqi an Ibn Shihab Az-Zahri anna al-Israa, hakika ya Isra kana qabla hijrati rasuli sallallahu alaihi wasallam ila al-Madinati bisana. Kwa hiyo kauli ya mwanzo wanasema kwamba Isra na Miraj imekuwa kabla ya mtume kuondoka Maka kwenda Madina kwa mwaka mmoja. Yani kabla ya mwaka mmoja mtume kuhama, basi ndiyo ikafanyika Isra wa Miraj. Wa dhakara Ibn Sa'd fi tabaqatihi, na ametaja Ibn Sa'd katika vitabu vyake, anna al-Israa, hakika ya Isra kana qabla al-hijrati, ilikuwa kabla ya hijra bi 18 shahra, kwa miezi 18. Kwa hiyo kauli ya mwanzo wamesema kabla ya mwaka mmoja, kauli ya pili wanasema kabla ya miezi 18, maana yake mwaka mmoja na miezi 6. Wa amma sadiyu faqad dhahaba ila anna al-Israa kana qabla hijrati rasul sallallahu alaihi wasallam bi 16 shahran, lakini kauli ya tatu anasema kwamba imekuwa kabla ya mtume kuhama Maka kwenda Madina kwa miezi 16, maana yake mwaka mmoja na miezi 4. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kuna kauli tatu tofauti, wanavyuoni kila mtu anasema kivyake. Wa amma ma jara alaihi nnasu alyawm, ama ile ambayo kauli ambayo imepita kwa watu wa siku hizi ambayo kila mtu anaijua, anna al-israa, hakika ya Israa kana fi sabi wal 20 min Rajab, ilikuwa mwezi 27 katika mfunguo yani wa Rajab, na hii ndo kila mtu ambaye ndo anaijua. Faqad qala fihi Ibn Kathir, na kauli hii ameisema Ibn Kathir, lakini waqad ikhtarahu al-Hafiz, lakini vile vile kuna alim anaitwa Al-Hafiz bin Surur pia na yeye amekubali kwamba Isra na Miraj imefanyika katika mwezi 27. Kwa hiyo maulama wametofautiana katika au siku gani ambayo limetokea jambo hili, lakini wamekubaliana kwamba imetoka katika au limefanyika katika mwezi 27. Yaqulu Sheikh Abu Zuhratu fi kitabi Khatamun Nabiyyin, waqad wajadna an-nasa qabilu dhalika at-tarikh ay anna al-Israa kana fi as-sabi wal 20 min Rajab. Wamekubaliana au tumekuta watu kwamba wamekubaliana kwamba Isra imekuwa katika mwezi 27. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokubaliana moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kukubaliana kwamba Isra na Miraji ni mwezi 27, sasa tuangalie nini hasa maana ya Isra na Miraji. Isra Ni kile kitendo cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Palestina, kutoka Maka kuelekea Palestina. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ametakasika Mwenyezi Mungu yule ambaye amemtoa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam minal masjidil haram, kutoka katika masjidil haram ambao upo Maka, ilal masjidil aqsa, kuelekea katika masjidil aqsa uliokuwepo Palestina. Hii ndiyo maana Isra. Kwa hiyo aya tuliyoisoma inathibitisha kwamba Isra ipo. Lakini na tunaposoma wanajmi idha hawa mpaka aya 18 tuliosema laqad raa min ayati rabbihil kubra, basi tunasema hapa imethibitika Mi'raj. Japokuwa halijatajwa neno la Mi'raj, lakini ndani yake yamo maelezo ambayo yanamaanisha kwamba amefika juu. Kwa hiyo Isra ni kutoka Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, na Mi'raj kutoka Masjid al-Aqsa kuelekea katika, yani kuelekea mbinguni moja kwa moja. Sasa tunaambiwa au mwenye kitabu anasema min khilali ar-riwayati allati dhukirat hadithatu Isra'i wal Miraj fa innahu yumkinuna ijmalahuma ala an-nahwi tali. Kutokana na riwaya tofauti ambazo zimepokelewa kutokana na Isra wa Miraj, tunaweza tukafupisha tukasema mambo yafuatayo. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad asra bihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa rakib al-buraqi yashabuhu Jibril alayhi salam. Tunaambiwa kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametoka katika Masjid al-Harami kuelekea Masjid al-Aqsa hali ya kuwa amepanda buraq. Amepanda buraq moja kwa moja. Na sisi siku hizi buraq ndo kila mtu tukaona zile kuna mapicha anaandikwa buraq, lakini hichi kilikuwa ndio kipando chake, naye ndo alompeleka moja kwa moja ila al-Masjid al-Aqsa hali ya kuwa amefuatana na Jibril alayhi salatu wassalam. Halafu tunaambiwa annahu urija bihi sallallahu alayhi wasallam fi lailati nafsiha ila samawati al-ula. Tunaambiwa vile vile akapandishwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika mbingu za juu. Wa fi tariqihi, na katika kuelekea kwake huyu mtume wetu, raa Adam alayhi salam, basi alimuona Nabii Adam alayhi salam fi samai dunya, katika wingu la dunia. Wa Yahya ibn Zakaria, na Yahya ibn Zakaria, wa Isa ibn Maryam alayhi salam fi samai thaniya, na Nabii Isa alimuona katika wingu la pili. Wa Yunus alayhi salam fi samai thalitha, na katika wingu la tatu akakutana na Nabii Yunus. Wa Idris alayhi salam fi samai rabia, na katika wingu la nne akakutana, mbingu ya nne akakutana na Nabii Idris. Wa Harun alayhi salam fi samai alkhamisa, na katika wingu la tano akakutana na Harun. Wa Musa alayhi salam fi samai sadisa, na akakutana na Nabii Musa katika wingu la sita. Falamma jawazahu baka sayyidina Musa, pindi alipofika katika wingu la sita, sasa anaenda juu zaidi, basi alilia Nabii Musa. Faqil lahu ma yubkik, akaulizwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kitu gani ambacho kinakuuliza wewe? Faqal, basi Nabii Musa akasema abki, ninalia, lianna ghulaman ba'atha min ba'di yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimma yadkhuluha min ummati, kwa sababu kijana aliyeletwa baada yangu mimi, mtume aliyeletwa baada yangu mimi, anaingia peponi pamoja na umma wake kwa wingi sana kuliko nitakavyoingia mimi na umma wangu mimi. Yani Nabii Musa kumbe alikuwa analia, kwa nini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi na umma wake sana kuliko manabii wote waliotangulia, kuliko mitume wote waliotangulia. Na hapa tunapata kuona kwamba kwanza kuna tofauti ya nabii na mtume. Tofauti zipo nyingi, hasa tofauti ya nabii na mtume. Lakini kauli yenye nguvu ambayo wanasema wanazuoni, wanasema kullu rasulin nabiyyin wa laisa kullu nabiyyin rasula. Wanasema kila mtume basi huyo akashawahi kuwa nabii, lakini sio kila nabii atakuwa ni mtume. Yaani ukisikia huyu ni mtume basi lazima awe kashapitia katika unabii, lakini ukisikia nabii sio lazima kwamba atakuwa ni mtume.
Anaweza akawa ni nabii na wala asiwe mtume, lakini ukishamwona mtu amekuwa ni mtume, basi moja kwa moja huyo atakuwa ameshakuwa ni nabii. Sasa tutamjuaje nabii na tutamjuaje mtume? Au vipi wanazuoni wakaleta hivi? Wanasema hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa nabii mwanzo hajawahi kuambiwa alinganie watu. Alivyokuwa nabii hajawahi kuambiwa alinganie watu. Ndiyo maana wanasema aya 5 za Suratul Alaq zilizoteremshwa pale mtume wetu alikuwa hajawa bado ni mtume, alikuwa ni nabii. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Khalaqal insana min alaq, amekuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya hizi 5 ameziteremsha kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yeye hajawa ni mtume. Na ndiyo maana Jibril alayhi salatu wassalam alivyokuwa anamwambia asome, alikuwa anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, sijui kusoma moja kwa moja. Ndiyo maana Jibril akambana zile mbavu za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana tunaambiwa kama mtume wetu wakati anafundishwa anapewa ile elimu alipata tabu, alibanwa mbavu zake mpaka ya kulia ikaenda kushoto, ya kushoto imekuja ya kulia. Haiwezekani kwangu mimi na weye tutafute elimu tusipate tabu, lazima tutapata tabu. Kwa hiyo wakati anapata haya mateso tunaona kwamba mtume alikuwa ni nabii. Lakini baada ya kupewa utume tu, kitu gani aliambiwa? Aliambiwa ya ayuhal mudaththir, ewe uliojifunika mashuka, ewe uliojifunika maguo, qum faandhir, simama na uonye, simama na ufikishe ujumbe kwa watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtakaze, yani umtangaze kama ni mkubwa. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zisafishe. Yani hapa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio ameshapewa utume sasa. Kwa hiyo aya 5 za Suratul Alaq zimeteremka hali ya kuwa mtume hajapewa utume, ni nabii. Lakini ilipoteremka Suratul Mudaththir, mtume sasa ndio ameshapewa utume, ndio anapewa zile amri. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, au tunasema kwamba kuna tofauti baina ya manabii na mitume. Kwa hiyo akalia akasema, mimi naumia sana, kwa nini wewe umma wako utaingia peponi kwa wingi kuliko umma wangu mimi? Haya, itabidi baada ya kwamba maneno yale, itabidi mtume aondoke. Thumma urija bihi ila samai sabia, kisha akapandishwa katika mbingu ya saba au wingu la saba. Falaka Sayyidina Ibrahim, huko ndipo akakutana na Sayyidina Ibrahim abul anbiyai, baba wa manabii wote, alayhimu salatu wassalam. Wa baadaha urija bihi ila sidratil muntaha, baada hapo ndipo akapelekwa katika Sidratul Muntaha. Thumma rufi'a ila albaitil ma'mur, kisha akapelekwa katika Baitil Ma'mur. Yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malak, wanaingia katika Baitil Ma'mur kila siku wanaingia wa malaika 7,000 au wengine wanasema 70,000. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, thumma ataitu biina'in min khamrin au utitu biina'in min khamrin wa ina'in min labanin wa ina'in min asalin fa akhadhtu labana. Mtume basi baada ya kufika huko aliletewa gilasi au chombo ambacho ndani yake kuna pombe, na vile vile chombo ambacho ndani yake kuna maziwa, na vile vile akapewa chombo ambacho ndani yake kuna asali. Mtume anasema fa akhadhtu labana, lakini mimi nikachagua kile chombo ambacho kina maziwa. Faqal, akasema Jibril alayhi salatu wassalam, hiya alfitratu allati anta alaiha wa ummatak, hiyo ndio fitra, hiyo ndiyo tabia ambayo mnayo nyinyi, ambayo mumezoea umma wako wewe pamoja na wewe mwenyewe. Yani katika dunia yetu watu wanapenda sana yani maziwa kuliko haya mambo mengine. Kwa hiyo baada ya kwamba maneno hayo, thumma furidat alayya as-salata 50 salata kulla yawmin, kisha hapo ndipo nikafaradhishiwa mimi swala 50 katika kila siku. Farajatu, basi nikarejea mimi baada ya kufaradhishiwa swala 50.
Famarartu ala Musa, nikapita kwa Nabii Allahi Musa. Faqal, akasema bima umirta, kwa kitu gani wewe umeamrishwa? Qal, basi mtume akasema umirtu bi 50 salata kulla yaumin, nimeamrishwa umma wangu wakasali kila siku sala 50. Qal, basi Nabii Musa akamwambia inna ummataka, hakika ya umma wako, la tastatiu 50 salata, hawatoweza kusali sala 50. Wa inni wallahi qad jarabtu an-nasa qablak, hakika mimi na Mwenyezi Mungu anashuhudia nimeshawajaribu watu kabla yako wewe, watu wangu hivyo hivyo walikuwa wanapata tabu. Wa alajtu bani Israil ashaddu almualaja farji ila rabbika fas'alhu at-takhfif li ummatik, na vile vile umma wangu bani Israil nilifanya kila njama lakini walishindwa. Kwa hiyo ewe Muhammad, rudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na umuombe moja kwa moja kupunguzia. Baada ya kuambiwa vile, Mtume anasema farajatu ila Allahi tabaraka wa taala, nikarejea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fawadha anni ashara, akaniekea mimi sala 10 badala ya 50, akapunguza mpaka 10. Baada ya kurudi tena kwa Nabii Musa akanambia rudi tena. Akaenda tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ewe Mwenyezi Mungu nipunguzie. Mwenyezi Mungu akamwambia nimekupunguzia mpaka 10, kwa hiyo nenda. Akarudi tena akamwambia Mwenyezi Mungu akasema zile zile 10, akaambiwa rudi tena. Akarudi tena akamwambia Mwenyezi Mungu nipunguzie. Mwenyezi Mungu akamwambia zile zile 10. Alivyorudi tena kwa Nabii Musa akamwambia rudi tena. Alivyoenda mara nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia basi nitakufaradhishia sala 5. Na hizi sala 5 ni sawa sawa daraja zake na zile sala 50. Basi baada ya kurudi Nabii Allahi Musa akamwambia hizo sala 5 umma wako hawatoziweza. Kwa hiyo bora rudi kamwambie Mwenyezi Mungu akupunguzie. Hapo hapo na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaambia mimi sasa hivi ninaona haya, nimesharudi mara nyingi, kila ninaporudi namuomba ananipunguzia, kila ninaporudi namuomba ananipunguzia, sasa hivi nirudi tena haiwezekani, bora ziwe hizi hizi. Kwa hiyo ndio mpaka leo ikawa imefaradhishwa sala 5. Na sala 5 hizi kama tulivyosema daraja yake inakuwa ni sawa sawa na ile daraja ya sala 50. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia khamsu salawati, sala 5, katabahunna Allahu ala ibadihi fil yawmi wal layl, amezifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana na usiku. Katabahunna, asili ya neno kataba manake ameandika, lakini vile vile kataba lina maana amefaradhisha. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kwenu funga. Sio mumeandikiwa, mumefaradhishiwa kwenu nyinyi funga. Kwa hiyo na hapa mtume anasema khamsu salawati, swala 5, katabahunna Allahu ala ibadihi fil yawmi wal layl, amefaradhishiwa mwanadamu mchana wa usiku. Faman jaa bihinna tamman, na yote atakayekuja nazo siku ya kiyama kwa ukamilifu sala 5, lam yudayya min haqqihinna shay'a, akiwa hajapunguza kitu chochote katika sala hizo 5, falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna, basi Mwenyezi Mungu anaweka ahadi kwamba mtu huyu moja kwa moja atamuingiza peponi, wala hatoangalia mali zake nyingine zozote. Waman nakasa min haqqihinna shay'a, na yoyote atakayepunguza kitu chochote katika hizo sala 5, falahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu an-nar, basi Mwenyezi Mungu ameweka ahadi vile vile kwamba mtu huyu atamuingiza motoni. Kwa hiyo tunaona kwamba atakayezisali sala 5 kwa ukamilifu, basi kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu ataenda peponi, na atakayezipuuzia ataenda motoni. Kwa hiyo ni wajibu kwetu kuzisali sala 5. Sasa baada ya kufaradhishiwa hizi sala, kama tunavyojua Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipofika huko aliyaona matokeo tofauti. Aliona matokeo tofauti yanafanyika huko. Miongoni mwa matokeo aliyoyaona, aliwaona watu ambao walokuwa wana matumbo ambayo ni makubwa sana. Yaani yale matumbo makubwa yanafika wakati mpaka yanapasuka, halafu linarudishwa tena, manake linakuwa tumbo kubwa tena. Akauliza, madha faalu haulai, nini waliokuwa wanafanya hawa? Akaambiwa Hawa ndio wale ambao walokuwa wanadhulumu watu. Hawa ndio wale ambao walokuwa wanakula riba, yani watu wanadhulumu, wanadhulumu. Yani katika hii dunia kuna watu wanadhulumu mpaka yani tusijui tunasema vipi. Wao wanaona raha kudhulumu, wanasahau kwamba da'watul madhlumi la turaddu, dua ya mwenye kudhulumiwa hairejeshi moja kwa moja. Mtu akimdhulumu mtu yoyote, akiomba dua, dua yake inakubaliwa moja kwa moja. Na ndio maana tunaambiwa dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi, wala ukana kafiran, japo aliyedhulumiwa akiwa ni kafiri, basi dua yake itakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imepokelewa kwamba zamani kulikuwa kuna mfalme. Huyu mfalme analo kasri kubwa, kama tunavyojua wafalme wanakuwa na majumba makubwa. Walakin fi jiwarihi kana hunaka kukh limra'atin ajuz, pembezoni mwake kulikuwa kuna kibanda kidogo cha bibi aliyekuwa kashakuwa mzee. Kibibi kidogo, yani kibibi kishakuwa kizee, ana kijumba chake kakijenga pembezoni. Sasa mfalme siku hiyo anaangalia, anafungua madirisha, faraa dhalika alkukh, akakiona kile kibanda, akawaita wale walinzi wake, akasema liman dhalika alkukh, kile kibanda ni cha nani pale? Wale hurasi wakajibu limra'atin ajuz, kile kibanda ni cha kibibi kizee. Laisa laha ma'wan illa hadha alkukh, hana sehemu nyingine yoyote ya kukaa isipokuwa kibanda hichi. Basi yule mfalme kwa kujiona yeye ni hodari akamwambia vipi? Akaambia kile kibanda sitaki kukiona tena, la uridu an arahu, sitaki kukiona tena kile kibanda. Ihdimu kuhaha, kivunjeni kibanda chake. Sasa kama unavyojua mlinzi kazi yake kutii amri ya nani? Ya bosi wake. Japokuwa tunaambiwa kwamba la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usije ukamtii kiumbe chochote katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Yaani mtu hata awe bosi wako, mtu hata awe ni mzazi wako, akikuamrisha jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu hutakiwi umtii. Ukimtii manake wewe utabeba jukumu. Mfano, kiongozi anakwambia, kiongozi yoyote anakwambia kampige mtu fulani bila ya sababu, kamuue mtu fulani bila sababu, ukasema wewe unaenda kumuua, manake zile zambi wewe mwenyewe utapata. Mzazi katika familia anakwambia kaibe pale fulani, kaibe, kanunulie sigara, haifai, kanunulie pombe, haifai. Maanake asili mtoto haifai kumtii babake kwa vile alivyomwamrisha. Akimtii akisema nenda nunua, basi naye anapata dhambi. Kwa hiyo wale walinzi wakatii amri ya yule mfalme, fahadamuhu, basi wakakivunja kile kibanda. Fa asbaha rimadan, vikikabakia kile kibanda ni kama jivu tu. Walakin dhalika almar'a au tilka almar'a au tilka alajuz, lakini yule bibi mzee, yule kile kibibi, kanat ghaiba, alikuwa hayupo katika ule mji, amesafiri. Lakini pindi aliporudi akaona pale kile kibanda chake hakipo tena, kibanda kimeshavunjwa. Basi akasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, kashasikia habari kwamba hichi kimevunjwa na mfalme amewatuma walinzi. Angalia huyu bibi alisema nini? Akasema, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu ana ghaiba, ikiwa mimi nilikuwa sipo, ni ikiwa mimi nilikuwa sioni moja kwa moja, fa aina kunta anta, basi wewe ulikuwepo wapi Mwenyezi Mungu? Mimi kweli nilikuwa sipo, nimesafiri wakati kinavunjwa kibanda changu. Laiti ningekuwepo, ningepigana, ningewazuia wasivunje kibanda changu, lakini mimi nilikuwa sipo. In kuntu ana ghaiba, ikiwa mimi nilikuwa sipo wakati kinavunjwa kibanda changu, fa aina kunta anta, wewe Mwenyezi Mungu ulikuwepo wapi mpaka ukaruhusu hichi kibanda changu kibomolewe? Basi baada ya kusema maneno yale, fa arsala Allahu Jibril alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam moja kwa moja, akamtuma akawaangamize yule mfalme wa man mahu fi hadha alqasr au fi dhalika alqasr, na pamoja waliokuwemo katika lile kasri wote.
Jibril alayhi salam akawaangamiza watu wote, akamwangamiza mfalme na walokuwemo wote. Na kwa nini amewaangamiza? Kwa sababu wale hawajazuia dhulma. Mtu yoyote anaiona dhulma anatakiwa aizuie. Ndiyo maana tunaambiwa baada an buya Sayyidina Abu Bakar, baada ya Sayyidina Abu Bakar, kama tunavyojua, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hajulikani nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa khalifa ataongoza Uislamu. Basi yakapita mazungumzo, ikapita kura, lakini mwisho akachaguliwa Sayyidina Abu Bakar awe ndio khalifa, naye ndio akawa khalifa wa mwanzo wa Uislamu. Baada ya kuwa khalifa, qama Ali radhiallahu anhu fabaya Aba Bakar as-Siddiq. Alisimama Ali radhiallahu anhu na akamtangaza Abu Bakar as-Siddiq kuwa yeye ndio khalifa wa Uislamu baada ya kufa Mtume. Na Abu Bakar baada ya kukabidhiwa tu, angalia khutba yake ya mwanzo alizungumza nini? Yani baada ya kuambiwa wewe ndio khalifa, khutba yake ya mwanzo alisema nini? Akasimama akasema, ayuhan nas, enyi watu, inni wulitu alaikum walastu bikhairikum, hakika mimi nimechaguliwa kuwa khalifa kwenu nyinyi, lakini sio mbora kwenu nyinyi. Kweli nimechaguliwa mimi niwe khalifa, lakini sio kama nimechaguliwa ndio kama ndio mbora kwenu nyie. Mie sio mbora kuliko Omar, mie sio mbora kuliko Aliyu, mie sio bora kuliko Uthman ibn Affan. Kwa hiyo na mimi sio bora kuliko nyie. Inni wulitu alaikum walastu bi khairikum, mimi nimechaguliwa kwenu nyie, lakini sio mbora kwenu nyie. Fa in raaitumuni ala haqqin, lakini nasema mutakaponiona katika haki, fa'inuni, basi na nyinyi nifateni katika haki. Mkiniona ninafanya mambo mazuri ya haki, na nyinyi wananchi wangu nifateni. Wa in raaitumuni ala batilin fasaddiduni, lakini mkiniona ninafanya mambo ya ovyo, mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, fasaddiduni, basi nikosoweni. Usije ukaniacha kwa sema huyu khalifa hakosei, mimi pia nakosea. Mkiniona nafanya mambo yaliokuwa hayafai, fasaddiduni, niongozeni, niekeni sawa. Atiuni ma ata'tu Allaha fikum, nitiini mimi kwa yale ambayo namtii Mwenyezi Mungu kwenu nyie. Mkiniona ninasali nitiini, ukiona nagawa vitu ninavyotakiwa nitiini. Wala ta'ata wala ta'ata alayya fi ma'siyati al-khaliq, lakini msije mkanitii moja kwa moja wakati wa kumwasi Mwenyezi Mungu. Nikikuamrisha jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu usinifate. Ukiniona mimi na mwasi Mwenyezi Mungu usinifate. Ala, anamalizia hutuba yake, sikiliza. Ala inna aqwakum indi adhaif, hakika yule ambaye ana nguvu kwenu nyinyi, adhaif, kwangu mimi huyo ni dhaifu. Yule ambaye mnamwona kwenu ana nguvu, kwenu ana pesa, anafanya anachokitaka, indi adhaif, kwangu mimi mtu huyo ni dhaifu sana. Hatta akhudha alhaqu lahu, mpaka niichukue haki yake, yani ile haki ya watu niichukue kwake yeye. Kama yeye anajifanya na nguvu, basi kwangu mimi atakuwa hana nguvu yoyote. Wa inna adhafakum indi alqawiyu hatta akhudha alhaqu minhu, na yule kwenu nyinyi ambaye mnamuona ni mnyonge anadhulumiwa, kwangu mimi ni mwenye nguvu mpaka apate haki yake arudishiwe. Kwa hiyo manake hapa tunaona kwamba Sayyidina Abubakar hutuba yake ya mwanzo ameenda kusema kwamba yeye kama sisi, kwa hiyo tumfuate kwa yale mema na tusimfuate kwa yale kwa mabaya. Na vile vile katika siku yake ya mwanzo ya kuchaguliwa alisema kwamba ataondoa dhulma. Maana yake mtu yoyote ambaye alikuwa anafanya na nguvu, basi huyo atakuwa kwake yeye ni adui. Kwa hiyo hiyo ndiyo jambo lake la mwanzo ambalo amelifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa yale tunayosema kwamba ambayo watu walikuwa wanafanya huku, yeye anaoneshwa, yani anaoneshwa alipoenda kule, akaona kama tulivyosema watu ambao walikuwa wana matumbo yani yanavimba kutokana na dhulma, na vile vile akaoneshwa watu ambao vichwa vyao vinapigwa au vinapondwa pondwa na manyundo, vinasagwa na manyundo.
Baada ya kusagwa vinarudi tena, vinasagwa tena, vinarudi tena, vinasagwa tena. Mtume akashangaa, kuna kitu gani mpaka watu wanafanywa hivi? Akaambiwa, nani hawa? Akaambiwa, bwana, hao ndio wale ambao walikuwa hawapendi kusali. Hao hawasali hasa, hawapendi kusali, hawasali ndio hawasali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia kuhusu kusali, angalia Mwenyezi Mungu kwanza. Hapa sote tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu na aya zake zinakuja hazijakosewa. Sasa watu wanajiuliza, ambaye hasali Mwenyezi Mungu lazima ataweka hukumu yake moja tu, anaenda motoni, tujalie basi. Lakini unaposoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu ametaja hukumu za aina tatu alikuwa hasali. Sasa watu wanaweza kujiuliza, hivi Mwenyezi Mungu kivipi ataja hukumu za aina tatu? Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema. Mwenyezi Mungu anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata, wakaja watu baada ya watu, adha'u salata, wanazipoteza swala zao, wattaba'u shahawata, na wanatekeleza shahwa zao, fasaufa yalqauna ghayya, basi hawa wataingia katika moto ambao unaitwa nini? Ghayya. Wale ambao hawasali wataingia katika moto unaitwa nini? Ghayya. Ilikuwa inatosha kuambiwa alikuwa hasali anaingia katika moto wa ghayya, lakini angalia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anavyosema, ma salakakum fi saqar, kitu gani nyinyi kimekupelekeni katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, sisi tulikuwa hatusali. Mambo mawili haya. Kule Mwenyezi Mungu kashasema wataingia katika moto wa ghayya. Hapa anatuambia watu wengine wanaingizwa katika moto wa saqar, anawauliza kwa nini mmeingia katika moto wa saqar? Watasema tulikuwa hatusali. Hukumu mbili tofauti kwa walikuwa hasali. Hukumu ya tatu, Mwenyezi Mungu amesema fawailul lilmusallin, ole wao ambao hawasali wataingia katika moto ambao bonde lao linaitwa wailun. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao sala zao wanazichezea, wanazisahau. Maana yake hizi aya tatu tulizosoma zote zinamaanisha alikuwa hasali ataingizwa motoni. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu ataje moto aina tatu? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kwanza katika hii aya niliyosoma fawailul lilmusallin, kwa faida, kuna baadhi ya maulama wanasema haifai kwa mwanadamu kusoma hii aya akanyamaza fawailul lilmusallin. Yani wewe kama unasoma Qur'ani ukasoma fawailul lilmusallin ukanyamaza, alladhina hum an salatihim sahun, wanasema haifai. Kwa nini? Kwa sababu ukisimama fawailul lilmusallin, hii aya uliosimamia wewe haijaleta maana ole wao wenye kusali. Kwa hiyo maana yake wewe unawapa tahadhari wenye kusali. Kwa hiyo wao wanasema ukitaka kusoma aya hii lazima uunganishe. Ndio maana baadhi ya maulama hasimami hapa, ndio maana wanasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kusali ambao sala zao wanazifanyia upuuzi, wanazichezea. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu, na unaweza ukasali nao msikitini, ukisalisha uko akija ona umesimama fawailul lilmusallin, baadaye anaweza akakuita akakupa mawaidha akakwambia bwana, hii haifai. Akikwambia hivyo wala usibishane naye, ndio wamesema. Lakini na maulama wengine wanasema inafaa, na ndio maana wanasoma fawailul lilmusallin kama ilivyoteremshwa aya. Sasa tuangalie Mwenyezi Mungu amekusudia nini katika hizi aya tatu ambazo tumezisoma. Angalia aya ya mwanzo, Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Wale ambao wamepita, ambao watakuja baada ya waliopita, watakuja kuzipoteza swala na watakuwa wanafata matamanio yao, basi watu hawa wataingia katika moto unaoitwa ghayya. Sasa mimi na wewe ambaye tunasali sala tano, haiwezekani tukaingia motoni. Yule ambaye anasali kwa kuacha acha, sasa angalia, je, tutakuwepo katika fungu gani? Au mtu ambaye anasali unamjua Anasali labda anaacha au hasali moja kwa moja. Angalia hizi aya zilivyokuja na mtu utamjua huyu yupo katika fungu gani. Aya hii ya mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kwamba wale ambao adha'u salata, wanazipoteza sala zao, wattabau shahawata, na wanafata matamanio yao. Yani muda wa sala tayari yeye ana kazi zake, anaendelea na kazi. Muda wa sala tayari ana mambo yake anayafanya. Halafu ikishafika ya usiku, tangu asubuhi ameondoka kwake mpaka usiku amerudi, ndio anasema sasa hivi ngoja niunganishe hizi sala zote tano. Anasali usiku sala zote tano, anaanza alfajiri mpaka isha, yani yajmau salawati, anazikusanya zile sala zake zote tano. Sasa huyu ambaye anakusanya sala tano bila ya udhuru wowote, fasaufa yalqauna ghayya, basi mtu huyu ataingia katika moto ambao unaitwa ghayya. Kwa hiyo ukimwona mtu adhuhuri hajasali, lasiri hajasali, anakuja sali magharibi, anaunganisha zote tatu, basi mtu huyu ameshapewa tahadhari na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataingia katika moto wa ghayya. Lakini tunakuja aya ya pili katika suratu Maun, fawailul lilmusallin, ole wao wenye kusali ambao wataingia katika moto wa wailun, bonde ambalo linaitwa wailun. Tunaambiwa alladhina hum an salatihim sahun, ambao sala zao wanazisahau, wanasali wanavyotaka wao. Anasali adhuhuri, la asiri hasali, anasubiri magharibi, magharibi hasali, anakuja salisha. Au ile adhuhuri ushafika muda wa kusali, hasali, anaichelewesha. Basi huyu basi tunaambiwa ataingia katika moto ambao unaitwa wailun. Wa mwanzo anakusanya, wa pili ambaye anasali anavyotaka yeye, basi huyu ataingia katika moto ambao unaitwa wailun. Aya ya tatu ikasema ma salakakum fi saqar, kitu gani ambacho kimekupelekeni katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi tulikuwa hatusali. Kwa hiyo aya hii inaonesha kwamba ambao wataingia katika moto wa sakari wao walikuwa hawasali moja kwa moja. Yani yeye amekuja duniani, amekaa, anafanya stare zake, hasali moja kwa moja. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa hasali moja kwa moja, basi huyu Mwenyezi Mungu amemzungumzia ataingia katika moto wa sakar. Yule ambaye anasali anavyotaka yeye, anasali sala moja, baadaye hasali au anachelewesha, ataingia katika moto ambao unaitwa wailun. Na vile vile yule ambaye atakuwa anakusanya sala zake ataingia katika moto ambao unaitwa ghayya. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya zile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziteremsha. Kwa hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuonesha matukio tofauti, akaona kuna watu wana makucha marefu kwamba wao wanajikuna, wanajitoa manyama yao. Akauliza ni nani hao? Akaambiwa wale wasengenyaji ambao wanawasengenya watu. Na vile vile akawakuta watu wengine ambao anaona kuna nyama zilizokuwa nzuri na mbaya. Watu wanaacha kula nyama nzuri, wanakula nyama zilizokuwa mbaya. Akauliza ni nani hao? Akaulizwa, akaambiwa hao ndio wale wazinifu. Kwa hiyo wanakula nyama zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo matukio yapo mengi ambayo ameonesha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo ndipo akaondolewa akapelekwa moja kwa moja, na kama tulivyopokea kwamba yeye akaamrishwa au akaletwa akawanarudishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Maqdis, mpaka kufika katika Baitul Maqdis akaambiwa kwamba yeye awaongoze wale mitume wengine kuwasalisha. Akawa yeye ndiyo imamu na akawasalisha, na baada ya hapo ndipo akarudishwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja katika, yani akarudishwa Maka katika nyumba yake. Sasa baada ya kurudishwa na baada ya kufaradhishiwa swala tano na baada ya kuona yale matukio yote yale, kwa hiyo ikawa ni wajibu ya kutufikishia sie. Kwa hiyo ndiyo maana ilipofika siku ya pili asubuhi, moja kwa moja au hadisie watu. Sasa tukaambiwa, mwenye kitabu anasema shay'un au mawqifu Quraish min al-hadisa, yani makuraishi wao walihisi vipi baada ya kutokea lile jambo.
Shay'un badahiyun an yakuna mawqifu Quraish min hadisati al-Isra wal Miraj mawqifu al-ju'udi wat-takdhibi wan-nikran. Tunajua kwamba Makuraishi mauqifu yao ilikuwa ya kawaida ya kupinga. Wa hadha ma asala bil fi'li hinama aada Muhammad sallallahu alaihi wasallam min lailatihi tilka ila Makkati al-mukarramati qama fi as-sabahi ya'duthu an-nasa bima asala ma'ahu fastaqbaluhuma baina musaffirin wa musfaqin ista'zaba lilkhabari wastab'adan lahu. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoamka asubuhi aliwaita watu, akaanza kuwapa ile habari, lakini watu wakaanza kupinga moja kwa moja. Baada ya kupinga, walivyokuwa wanapinga moja kwa moja, qalu yani yeye alikuwa anawaambia yale mambo yake yote walikuwa wanafanya hivi hivi. Basi walivyokuwa wanapinga pale pale wakasema, bwana, kwamba huyu mtume kuna mtu ambaye anamwamini sana Abubakar. Anachosema Abubakar yeye anasema mtume kasema kweli, lakini kwa jambo hili kusema ametoka hapa ameenda mpaka Palestina Masjid al-Aqsa, halafu ametolewa Masjid al-Aqsa amepelekwa mbinguni kwa usiku mmoja, hili jambo haliwezekani, kwa sababu kutoka Maka mpaka Palestina tu, yani weye ndio unausafiri unaenda ndani ya miezi mitatu, leo yatoke siku moja halafu pale apelekwe juu, hili jambo la uongo hata siku moja haliingia akilini. Kwa hiyo leo yule Sayyidina Abubakar alikuwa anajifanya kila anachosema mtume anasema kweli, basi leo tutampata. Leo atajua kwamba huyu anayemuunga mkono ni muongo. Ndio naambiwa wa yusri'u ba'dhum ila Abi Bakar as-Siddiq, wakaenda moja kwa moja wakakimbiza moja kwa moja wengine wakaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq fi muawalati liqa'i bainahu wa baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika kumwambia yale mambo yaliyotokea baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani anaambia bwana Mtume kasema hivi kasema hivi. Wayakuluna lahu, wakawa wanamwambia Sayyidina Abu Bakar, hal laka ila sahibik, je, wewe umepata kuona kwa rafiki yako au umemsikia rafiki yako yazumu annahu asra bihi lailatun ila baitil maqdis, eti anasema yazumu, anadai kwamba eti ametoka ameenda moja kwa moja ila baitil maqdis. Faqal, basi Sayyidina Abubakar akasema, au qala dhalika, akasema hivyo. Qalu naam, yani yeye akauliza Sayyidina Abubakar, qala dhalika, hayo maneno kayasema Mtume? Wewe una hakika kweli Mtume kasema katoka hapa mpaka masjid mpaka kule Palestina katika Masjid al-Aqsa? Basi baada ya kusema vile, qalu naam, wale wakasema ndiyo kasema Mtume, ujue kama uongo. Qala Sayyidina Abubakar akasema, la in kana qalaha faqad saddaqa, ikiwa amesema Mtume hayo maneno, basi huyo Mtume basi ameshasadikisha. Inni la usaddiquhu bima huwa abadu min dhalika usaddiquhu bi khabari as-samai fi ghuduwatin au ruhatin, hakika mimi nasadikisha kuliko hayo mnayosema yeye. Yani hayo mnayosema nyie nayasadikisha kuliko hayo. Kama amesema kweli, basi hakika basi amesema kweli. Basi pale wakawa wanaendelea kumpa maneno Abu Bakar Siddiq, lakini Abu Bakar Siddiq akakataa, akasema bwana, hivi ndivyo nilivyo, yani hivi ndivyo alimazali amesema Mtume, basi itakuwa moja kwa moja ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo pale ndipo moja kwa moja wale Makuraishi wa Maka wakaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni muongo, na ndipo pale wakaona kwamba kuanzia leo huyu Mtume tusimfuate, anatupa mambo yaliokuwa ya uongo, mambo ambayo hayategemewi kutokea, yeye anatupa leo. Vipi sisi tutaamini? Yani ni sawa sawa mimi na wewe tukiambiwa sasa hivi mtu ametoka dakika 5 amerudi, anatuambia ameshaenda Nungwi amesharudi, haingii akilini mimi na wewe tukasema dakika 5 mtu ameenda Nungwi na amerudi hapa, tutasema haiwezekani. Lakini kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam jambo hilo linawezekana, kwa sababu amepelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam au ndiyo Sayyidina Abu Bakar akapewa jina la kwamba yeye akaitwa kwamba Abu Bakar As-Siddiq, yani ndiye msema kweli. Maanake kila anachoambiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam basi yeye alikuwa anaamini, kila anachoambiwa anaamini. Kwa hiyo Baada ya hapo waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwamini, na wale ambao hawajamwamini basi wakawa hawajamwamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa anawaambia, alikuwa anawaambia mimi njiani nimeona misafara inarudi imebeba vitu fulani, vyote aliohadisia. Lakini na baadaye, baada ya kukaa, ile misafara ikaingia, watu wakastaajabu, kivipi yeye yani siku moja tu aende aone misafara inarudi wakati wale misafara yao bado haijafika. Kwa hiyo yani yeye aliwatajia mambo yote ambayo ameona njiani. Kwa hiyo pale ndipo ikathibitika, yani ikathibitika imani ya kweli kwa wale ambao wana imani, na ikathibitika udhaifu wa kweli kwa wale ambao hawana imani. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kutuambia hivyo, maana yake akatutaka kwamba sisi tuyafuate yale ambayo anatuamrisha yeye na tuyaacha anayotukataza, kwa sababu tukiyafanya anayotukataza basi tuenda kuchomwa, kwa sababu moto ameoneshwa. Sasa ameoneshwa ule moto, ameoneshwa moja kwa moja, ameona watu wanapata tabu, wanachomwa, zile adhabu ameziona. Kwa hiyo maana yake tukahusiwa sana kwamba tutekeleze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima mwanadamu awe kila kati anayakumbuka mauti. Ukishakuwa unakumbuka mauti, basi kila kati utafanya ibada. Lakini kama huyakumbuki mauti, kila kati utafanya maasi. Na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam alimwambia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, alimwambia ish ma shi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun. Ishi utakavyoishi ewe mtume, basi elewa hakika we ni maiti. Weye mimi nawe tuishi tutakavyoishi, basi ni maiti tu. Wa ahbib man shi'ta, na mpende utakayempenda, fa innaka mufarikun, basi huyo utatengana naye tu. Weye mpende mwanao mpaka uchoke, mpende mkeo, mpende mumeo, mpende mama, mpende baba, fa innaka mufarikun, utatengana naye ukitaka usitake. Sasa we kama ushaambiwa yule unayempenda kuliko watu wote utatengana naye, una nini chengine hapo isipokuwa kufanya mema tu? Kwa hiyo Jibril haya makula alimwambia mtume na akamwambia hifadhi haya maneno, ish ma shita fa innaka mayyitun wa ahbib man shi'ta fa innaka mufarikun. Ishi utakavyoishi, basi elewa wewe utakufa, na ishi utakavyoishi, basi na mpende utakayempenda, basi elewa utatengana naye. Na mtu anapopenda hatakiwi kupenda kama anavyopenda siku hizi. Yani mtu anaweza akampenda mtu ndo amempenda moja kwa moja, haiwezekani mambo hayo, kwa sababu hapa duniani ndo kama tulivyosema tunapita maisha ya mpito, maisha tunadanganywa na Mwenyezi Mungu katika aya zake za Qur'ani zote anazozitajia, anapozungumza kuhusu maisha ya duniani anasema maisha ya duniani ni mpito, maisha ya duniani ni mchezo, wa mal ayatu dunya illa mataul ghurur. Maisha ya duniani ni mapambo madogo ya udanganyifu, yanatudanganya tu, yanatudanganya ili tuondoke hapa duniani. Baada ya kuondoka duniani, sasa huko tunapoenda ndo sehemu iliyokuwa kubwa. Maana yake mtu afikirie sana huko anapoenda. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mwenyezi Mungu ameshatuambia tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Kama wewe hujataka kuhesabu nafsi yako leo, utakuja hesabiwa wakati unalia, wakati huna la kufanya tena, wakati kila kitu unafanyiwa, kila kitu unafanyiwa, nguo unavuliwa, kukoshwa kila kitu. Ndio maana tunaambiwa yule mshairi ambaye amezungumzia kuhusu hayo mauti akawa anasema laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani, sio mgeni yule ambaye anatoka Sham na kuelekea Yemen, Sio mgeni anayeondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Innal ghariba gharibul lahdi wal kafani, hakika ya mgeni ni yule mgeni ambaye atenda kukutana na mwanandani na kukafiniwa. Innal ghariba lahu haqqun lighurbatihi, hakika ya mgeni ana haki kwa watu wake wa karibu. Minal muqimina, wale watu wa muqim, yani waliokuwa katika ile biladi, katika ule mji. Minal autani wasakani, manake wale watu ambao wanaishi nao lazima umfanyie. Mtu anakujalia anaondoka duniani, ndio sema safari baidun wazadun lan yuballighani wa quwwati dha'fat wal mautu yasturuni. Safari ambayo iko mbali, safari gani? Wazadi lan yuballighani, na chakula changu cha ziada hakinitoshi tena mimi. Chakula chako cha ziada manake amali zako njema. Lan yuballighani, hatonitosha tena, hazinifikishi popote. Na leo nguvu zangu dhaufat, zimeshakuwa ni chache, siwezi kufanya lolote. Maana yake pale unakoshwa, unataka kunyanyuka huwezi, unabeba unapelekwa kaburini, unataka kuondoka huwezi. Wa quwwati dhaufat wal mautu yasturuni, na mauti ndio amenistiri leo, siwezi kufanya lolote, nafanyiwa kila kitu. Na kama tunavyojua watu wanavyosema kwamba mtu anapofariki manake huwa anaona mambo yote yale wanaposema watu, anaona mambo yote anofanyiwa. Kitu kibaya hujaona unafanyiwa hali ya kwa wewe hutaki kufanyiwa, yani unafanyiwa kitu wewe hutaki kufanyiwa. Hamna mtu hata mmoja hapa ambaye anataka kukoshwa na mtu mwingine yoyote, hamna. Sasa siku hiyo unakuja kukoshwa. Hamna mtu ambaye anataka kuonekanwa, yani kuvuliwa nguo zake na mtu mwingine, siku hiyo unakuja, yani kila kitu unafanyiwa. Sasa inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa afanye mema ili anapoondoka duniani, maana yake moja kwa moja awe na amali zake njema. Vipi utafanya amali njema? Tadhakkaril maut, kumbuka mauti. Kama wewe unasahau mauti, idha kunta tansa almauta, ikiwa wewe unasahau mauti, fa innal mauta la yansaka, basi hakika ya mauti hayakusahau moja kwa moja. Na ndio maana unaambiwa malakul maut kila siku moja anampitia kila mwanadamu mara tano. Yaani mimi na wewe kila siku unotuona tumelala, Mwenyezi Mungu ameturudishia pumzi. Baada ya kuamka, elewa mwenye malakul maut anakupitia mara tano kwa kila siku. Katika kila kipindi cha sala malakul maut anakupitia, anaangalia vipi wakati wako haujafika, anakuja anaangalia bado haujafika. Kwa sababu huyo malakul mauti hajui mimi na wewe tunaondoka saa ngapi, hajui. Anayejua tunaondoka muda gani ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye anapewa habari. Kwa hiyo kila kipindi cha sala anakuja, anaangalia bado anaondoka. Kwa hiyo angalia, kila mtu hapa anapitiwa mara tano. Sasa ujue kwamba mauti hayakusahau. Mimi na wewe tunasahau, tunafanya ya kwetu, lakini mauti hayatusahau hasa. Malakul mauti hatusahau. Anatupitia, anasubiri sasa ufike ule muda aambiwe kafanye kazi. Na ndiyo maana kama unavyojua mtu anapopewa kazi anaangalia na ile kazi anayopewa. Malakul mauti kipindi anapewa kazi ya kutoa roho alikuwa analia sana, anaambia Mwenyezi Mungu, mimi hii kazi sitaki. Kwa nini? Akasema hii kazi unanipa mimi utasababisha kwamba mimi huko duniani niwe ninasemwa na watu kwa ubaya. Kama unavyojua mtu akipewa kazi akiwa anaifanya ile kazi liajlillah inavyotakiwa na Mwenyezi Mungu, basi watu watamchukia. Mfano, bosi ofisini akiwa analazimisha wafanyakazi lazima wafike mapema kila siku, basi wafanyakazi watakuwa wanachukia. Kwa nini huyu kila siku anatulazimisha tuje mapema? Bora yule bosi aliondolewa, tulikuwa tunakuja saa 2, tunakuja saa 3, kwa sababu anafanya kazi yake inavyotakiwa. Sasa na malakul mauti akasema mimi nitakuja kuwa ninasemwa kwa sababu mimi unaniamrisha nikatoe roho. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nakuahidi kwamba we hutosemwa, we katoe roho na wala hutosemwa. Na ndiyo maana mpaka leo mtu yoyote akifariki hatusemi kama malakul mauti amemtoa roho. Utasikia alikuwa anaumwa huyo.
Kapata ajali ghafla, yani kifo kimemuua, yani ile ajali ndio ilomuua. Huwezi akatajwa malakul maut, husikia hata siku moja. Ah, ndio Mwenyezi Mungu ameshapanga leo siku yake imefika, ameshatolewa roho na malakul maut. Husikii hivyo. Utasikia alikuwa anaumwa, kafa kwa corona. Husikii kafa kwa ajili kwa malakul maut, kafa kwa corona. Maana yake malakul maut hatajui tena. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, tunatakiwa tujifunze kwamba katika kisa cha Isra na Miraji Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alionyesha matokeo yaliokuwa mengi. Kwa hiyo ni wajibu kwetu mimi na wewe kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo mtume yafateni na aliyoyakataza yaacheni. Na kwa kumalizia basi natoa yani kitu kidogo ambacho kina faida. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume, nimekumbuka kitu. Wanazuoni, yani kama faida, wanazuoni wanasema mtu anapoulizwa mfano swali akiwa halijui au amelijibu, basi utamsikia au anatakiwa aseme Mwenyezi Mungu na mtume anajua. Mfano ukiuliza atakayesali akaachia mkono mmoja mmoja akafunga, sala yake vipi? Sala yake inafaa, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wanajua zaidi. Lakini yani hapo inafaa. Lakini kuna baadhi ya watu, mfano hususan wazee wa zamani wale, umekaa umefanya jambo lake, utamsikia anamwambia Mwenyezi Mungu na mtume akufikishe salama, Mwenyezi Mungu na mtume watakujalia hivi. Wanazuoni wanasema ukisema jambo hili, maana yake wewe umefanya shirki, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Mfano mimi nimeenda sehemu nataka kurudi, unaniambia we Mwenyezi Mungu na mtume akufikishe salama. Kivipi useme Mwenyezi Mungu na mtume anifikishe salama? Hivi Mwenyezi Mungu anao, hivi mtume anao uwezo wa kunifikisha mie wakati mtume ameshakufa? Kwa hiyo huwezi ukasema Mwenyezi Mungu na, yani ukiweka na, maana yake Mwenyezi Mungu atakuwa ana mshirika wake mtume. Kwa hiyo mtume atakuwa anafanya kazi kama za Mwenyezi Mungu, wao ndio watanilinda, wakati mtume hawezi akanilinda, mtume ameshafariki. Kwa hiyo yale mambo ambayo tunayaona tunayataja moja kwa moja hivi hayafai kuingizwa mtume. Mwenyezi Mungu na mtume akujalie ndoa salama, mfunge ndoa kwa sababu haiwezekani, Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kwa jambo ambalo lishatolewa hukumu, ambalo amelifundisha mtume, ile unaoweza kusema Mwenyezi Mungu na mtume wanajua zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefundisha mtume na mtume ametufundisha sisi. Kwa hiyo mtume kwa hakika lazima alijue, lakini yale mambo yanayotokea sasa hivi mtume hawezi akayajua. Kwa hiyo maana yake watu wazinduke na mambo kama haya, wasije wakawa wanafanya shirki bila yao ya wenyewe kujua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu anamwadhibu akiwa anajua, akiwa hajui. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameshasema katika hadithi zake, ameshasema. Na vile vile Imamu As-Salimi anasema wadinu la udhrun lijahilihi in kana min ba'di taklifin bihi jahila, na dini haina udhuru kwa mtu yoyote aliyokuwa hajasoma baada ya kuwa ikashakuwa balighe. Yani mtu akishatimia balighe asije akasema mimi kitu hichi nilikuwa sijui, lazima ataandikiwa dhambi. Mtu kashakuwa balighe eti aseme mimi nilikuwa sijui kama zina haifai, akizini ameshaandikiwa dhambi. Kwa hiyo tusomeni ili tupate kujua, tusije tukaingia katika shirki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Wanaktafi bihadha alqadari, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.